Twende.
Yakobo 4 mstari wa 7.
Yakobo 4 mstari wa 7.
Nasoma kama neno la Mungu lilivyoandikwa.
Ndiyo.
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu,
mpigane, mpingeni shetani,
mpingeni shetani naye atawakimbia.
naye mkaribieni Mungu,
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, tunapomwomba Mungu shetani anakimbia. Halo? Biblia inasema hivi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana yake tusipompinga atakuwa karibu na sisi. Tusipompinga atakuwa anakula chakula na sisi. Tusipompinga atakuwa analala pamoja na sisi. Tusipompinga tutakuwa tunafanya naye biashara. Tusipompinga atakuwa analala pamoja na watoto wetu. Tusipompinga atatutawala. Ndio maana ya maandiko haya yanasema mtiini Mungu, maanake mheshimuni Mungu kwanza, na mkimheshimu Mungu msimheshimu na shetani. Mkimheshimu Mungu mpingeni shetani, naye shetani atawakimbia. Halo? Halo? Shetani anapokukimbia ni magonjwa yanakukimbia. Shetani anapokukimbia ni mikosi inakukimbia. Shetani anapokukimbia ni laana inakukimbia. Shetani anapokukimbia ni madeni yanakukimbia. Shetani anapokukimbia ni matatizo yanakukimbia. Nakwambia kwa jina la Yesu, mchana wa leo kila chochote kilicho cha shetani juu ya maombi yetu kikukimbie kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Musa alienda kukaa mlimani siku 40. Aliposhuka sura yake ilikuwa inang'aa, na sura ilipokuwa inang'aa, wale wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi, walikuwa wametengeneza ndama, maana yake walikuwa wamekumbwa, wamevamiwa na shetani. Sasa basi, Biblia inasema Musa aliposhuka akiwa ametoka kwenye maombi, wale watu walianza kumkimbia, sio kwa sababu ameshika bunduki, no, kwa sababu ametoka na upako wa maombi. Halo? Halo? Shida yako inahitaji upako wa maombi. Magonjwa yanahitaji upako wa maombi. Biblia inasema mtiini Mungu, mheshimuni Mungu, maanake ambatana na Mungu peke yake, msikilize Mungu peke yake. Ndio maana ya neno mtiini Mungu. Maana yake nini? Ni kwamba utakuwepo ushawishi wa upande huu na ushawishi wa upande huu, lakini Biblia inasema ya kwamba heshimu Mungu, sikiliza Mungu, hata kama utashawishika, hata kama utadanganyika, hata kama shetani atakuvuta. Biblia inasema mheshimu Mungu, mheshimu Mungu, hata kama watakucheka, hata kama watakudharau, nyenyekea, mheshimu Mungu, mtii Mungu. Alafu ukirudi, ukishamtii Mungu, nenda kwenye chumba chako, anza kuomba ukimpinga shetani, maana shetani hatumpingi kwa rungu, kwa ngumi, wala kwa bunduki, wala kwa kurusha mawe. Shetani tunampinga tunapomkemea kwenye maombi. Biblia inasema ya kwamba atatoroka. Nasema kwa jina la Yesu. Ndio maana warokole tunaomba kwa sababu hatutaki kuishi na shetani, tunataka shetani akimbie. Hatutaki kuishi na matatizo, tunataka matatizo yakimbie. Hatutaki kuishi na magonjwa, tunataka magonjwa yakimbie. Hatutaki kuishi na ukame, tunataka ukame ukimbie kwa jina la Yesu. Ninasema ukame ulio juu yako kwa jina la Yesu ukimbie, utoke, ukimbie, ukuachie, ukimbie kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Luka, namalizia na kitabu cha Luka, Luka 10:19. Uliyepata haraka haraka soma.
Tumeanza na pointi namba 1, lakini somo nimeanza kufundisha toka asubuhi. Pointi namba 1, shetani ukimpinga, ukiomba anakukimbia. Pointi kitabu cha Luka 10, Luka 10:19. Aliyepata kwa maiki atusomee. Luka 10:19, soma. Bora basi, tunachelewa. Luka 10:19. Luka 10 mstari wa 19. Nimebakiza dakika zangu 5. Luka ya Musa.
Mstari wa 10.
Ndio.
Amina, nasoma kama neno la Mungu lilivyoandikwa. Tazama, nimewapa mamlaka.
Tazama nimewapa mamlaka. Tazama amekupa nini? Mamlaka. Sema nimepewa mamlaka. Sema nimepewa mamlaka. Sema nimepewa nyota. Sema mimi ni askari wa Yesu. Nimepewa mamlaka. Shetani utakoma kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya kukanyaga
Mamlaka ya kukanyaga nge, nyoka na nge,
nyoka na nge na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule adui.
wala hapana kitu kitakachowadhuru.
Wala hapana kitu kitakachowazuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tayari mama, inatosha. Anasema hivi, tazama nimewapa mamlaka. Kila aliyeokolewa amepewa mamlaka. Ndio maana nimesema hivi, mtu yoyote ambaye ataogopa wachawi ndani ya nyumba yake ni mtu ambaye amejitoa ufahamu. Mtu ambaye ameokoka, ambaye atakuwa anasikia bunda analia, alafu na yeye anatetemeka kwa kitanda na vibrate namna hii, amejitoa ufahamu, huyo anatakiwa kupigwa makofi. Mtu anasikia mipaka inalia kwenye nyumba yake. Unajua mipaka, kuna mipaka inakujaga inakuwa jeupe na jeusi, umenielewa? Na mipaka ikiwa inazunguka eneo hilo la nyumba yako, ujue kwamba inakwambia hivi, eneo hili kuna mnara wetu wa kichawi. Umenielewa? Ukikuta paka nakuja, nikwambie, sema wanasema hivi, kuna mtu tunamtaka, tunamtafuta, hatumuoni, wewe ndio unayemzuia. Hivi unanielewa? Ndio maana inapiga mwachie, mwachie, acha kuomba, acha kuomba, acha, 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 acha. Ndio maana unaweza ukaamka ukasema kwa jina la Yesu ninapiga mapaka kimya, unatulia dakika 5 unakuta tena nyamaza. Hivi unajiuliza unapata pesa gani? Sikiliza, ukimpiga mtu sio kwamba atanyamaza kusema. Hujanielewa. Alafu watu waliopigwa ndio wanaosemaga sana kuliko aliyepiga. Siongei, sinaongea na mtu. Okay. Si mtu asimame hapa. Asimame watu wawili hapa. Asimame watu wawili. Haraka haraka. Haraka haraka, pita mbele, pita mbele. Nataka nikupe mfano. Unajiuliza kwa nini kwa jina la Yesu ninapiga mpaka jasho linatoka, napiga mapaka. Mimi sijatoleagi jasho mapaka. Yaani nikichapa aendelee kulia, aendelee kulia, imemtosha dozi, kesho arudii. Hivi unanielewa? Aje mwingine hapa mbele. Haraka haraka. Hivi pana watu. Kimbia mwinjilisti. Njoo. Warudi. Warudi. Amen. Safi. Tulia hapa. Samahani. Hebu naomba mmoja mkunje mwingine. Alafu wewe inua mikono juu. Hapa nani atakuwa anatoa maelezo mengi? Bwana Yesu asifiwe. Nani atakuwa anatoa maelezo mengi? Sikiliza, ndio maana kuna wakati unaomba bado miguuni inalia. Oh, oh. Sio kwamba hujaizidi, umeshaikunja. Lazima ipige makelele mengi. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Sio kwamba hujakanyaga, umekanyaga. Acha wapige kelele, waendelee kukanyaga. Haleluya. Endelea kukanyagia, kukanyagia, kukanyagia. Unajua shida iko wapi? Sikiliza nikwambie. Shida ilipo ni hapa kwamba walikuwa wengine na seta, ametegemea nikisema na seta, yaani nikimaliza itakuwa kimya. Sema kwa jina la Yesu na seta. Ashika na kafimbo kabisa na kupiga, na kupiga, na kupiga. Alafu anaenda kulala. Anapoanza kulala tunasikia tena miau.
Labda ile fire ilikuwa haijasikika. Revival. Napiga fire, napiga fire, napiga fire. Analala tu dakika ya kwanza ya pili, nyau nyau. Anasema basi mimi Mungu anisikia. Basi Mungu yuko pale. Hapa hamna kulala mpaka asubuhi. Kwa hiyo anakupigia kelele mpaka saa 11. Haleluya. Kuna mwingine na yeye anasema basi maombi hapa ya kupiga yameshindikana. Anasema Baba, katika jina la Yesu naomba toba. Naomba nitakase. Naomba. Yaani wewe unaomba toba kwa sababu umesikia ni nyau limelia. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Hebu tikisa mwenzako mwambie unaomba toba kwa sababu ya minyau. Unanielewa? Tunasikia bunge tunaanza kusema Baba naomba toba. Toba kwa ajili ya bundi. Bundi ni viboko. Mpaka kwenye mti anatoka. Mpaka kwenye paa anatoka. Ni viboko, ni fimbo, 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 anatoka. Kinachomchanganyaga wewe ni kelele. Sema mwenzako mwambie kinachomchanganya ni kelele. Umeelewa? Kinachokufungaga wewe ni kelele. Ndio maana unaona kwamba huna imani. Kumbe imani unayo. Kinachomchanganya ni kelele. Okay. Pale kanisani mchungaji anasemaga tusemage fire. Maana ile fire iko kanisani tu. Hapana, kinachokuchanganya ni kelele. Tena ukichukua hii principle, hii kanuni ukaanza kuitumia, watakuheshimu kwa jina la Yesu. Unanielewa? Watakuheshimu. Nimesema hivi, aliyekumbwa na makelele kuliko aliyekunja. Anayebomolewa ngao, ngeo? Sio ngao, ngeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayebomolewa ngeo, yaani kila wakati ukisema Bwana pole, anasema ni fulani alinipiga. Unanielewa? Pole ndugu yangu. Yaani hata wangekuuliza kwamba ilikuwaje, anasema fulani alinipiga. Kwa nini? Aliyepigwa ana makelele kuliko ambaye amepiga. Sikiliza, wakati mwingine manyau yanapokuja kulalamika, anasema Bwana tafadhali punguza kidogo, umetupiga sana wiki iliyopita, mwezi huu haturuki, hatuendi wapi, tatizo ni wewe. Kwa tatizo ni wewe, nyau, tatizo ni wewe. Halo? Mara nyingine amekuja kusongelea kwa mkuu mkuu, tatizo ni huyu, tatizo ni huyu. Umenielewa? Kuna mara Bwana nimekata tamaa kabisa mimi kama kuomba hapana, tatizo kinachokuchanganya wewe ni kelele. Kuanzia sasa kelele hazitakuchanganya. Wakipiga kelele tunapiga kelele. Haleluya! Kuna wakati niliona imeng'ang'ania nyuma, nilitoka kwa jina la Yesu na mawe na kupiga kiroho na kimwili. Sababu amerudi.
Amen.
Nikitoka nitakufa, wewe hujaokoka.
Why?
Unanielewa? Yaani wewe utoke, hayo ni mamtu na wewe hujaokoka bado, toka. Unalikuta nimetoa macho na nyao. Hapana panya, hapana chochote, hapana nini, hapana nyama, hapana ugali, lakini nyau. Sana kwanza nyau na pili, toka na jiwe, toka na jiwe. Mwambie imani sasa, kama ni imani imeshindikana, utakula jiwe.
Why?
Unanielewa? Unanielewa? Nimesema hivi, mtu anayetetemeka wachawi anatakiwa kupigwa makofi. Aliyeokoka anatakiwa kupigwa nini? Yaani hususani mtoto wa hapa unatakiwa kupigwa nini? Imani. Simama mahali ulipo. Nafikiri umenielewa. Muda wangu umefanya nini? Haleluya, haleluya. Hebu tuweke wimbo tuabudu, alafu tukamwombe Mungu.